Ya familia yetu, tusiendelee, tusione matokeo, haina nafasi yoyote kwenye maisha yetu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Roho yoyote mchafu aliyeingia kwenye maisha yetu, maisha ya kifamilia, hana nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo, kila vita yoyote ya matamko inayonifuatilia naifuta leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Ee Bwana Yesu, nakataa utawala wa nguvu za giza, nakataa utawala wa hatima yangu kwa jina la Yesu. Adui yoyote aliyetamka mabaya dhidi yangu, damu ya Yesu inayonena mema leo inanena mema dhidi ya maisha yangu. Kwa damu ya Yesu maisha yangu yanabadilika. Kwa damu ya Yesu maisha yangu yanaendelea. Kuanzia masaa haya, yoyote yule aliyenena roho chafu ndani ya familia akatamka kwa matamko, kuanzia masaa haya na yafuta matamko yote yaliyonenwa kwenye familia yetu. Hawana nafasi tena, hawana nafasi tena. Nguvu ya maadui hawana nafasi tena, hawana nafasi tena. Kwa damu ya Yesu, adui yoyote aliyetamka juu ya mabaya kwenye familia yetu, kwa wazazi wao, kwa ndugu zao, achia leo kwa jina la Yesu. Roho mchafu anayetamka mabaya kwenye familia yetu hana nafasi kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kila neno baya alilokusudia nguvu za giza kulileta kwenye familia akalitamka kwa maneno yake, leo nafuta matamko yote yaliyotamkwa na adui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kufuta sasa, mtu wa Mungu, paza sauti yako kabisa hapa. Kuna magonjwa uliyopata kulingana na matamko mabaya, sasa hivi yanafutwa, sasa hivi yanafutwa, sasa hivi yanafutwa, sasa hivi yanafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walitamka juu ya dada yako, walitamka juu ya mama yako, juu ya familia yako, mlitamkiwa mabaya ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Hayo mabaya leo yanatolewa, yanateketea, yanaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuyafuta, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Matamko yote ya wachawi, matamko yote ya watu wabaya walioyatamka kwenye nyumba yenu, kwenye kazi zenu, kwenye familia yenu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo matamko leo yanafutiliwa mbali kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako, kazana kabisa. Kuna kitu Yesu atakifanya leo. Yule adui anatoka, yule adui anakimbia. Matamko yote waliotamka kwenye uzao wa kweli, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii yanatolewa hayo matamko, yanafutwa hayo matamko, hayana nafasi. Hayo matamko, matamko ya kuzimu hayana nafasi kwenye familia yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuyatamka, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Labda litamkiwa kaka yako, labda litamkiwa wewe, labda litamkiwa familia yenu, tamka pale, futa pale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu, kwa uwezo wa Yesu. Kuanzia sasa nafuta kabisa kila tamko la shetani kwenye familia yetu, kila tamko la uovu kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu, Futa mikataba yote iliyoandaliwa nikiwa tumboni mwa mama yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta mikataba yote ya nguvu za giza, nafuta mikataba yote ya roho chafu, nafuta mikataba yote ya uovu iliyoandaliwa toka nikiwa kwenye tumbo la mama yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Yoyote yule aliyekamata hatima yangu toka nikiwa tumboni mwa mama yangu, leo achia, toweka, teketea, angamia kwa jina la Yesu. Toka shetani, achia uzao wangu, achia kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna mamlaka, hauna uwezo. Achia shetani, kila mkataba wa shetani aliyouwekeza nikiwa tumboni mwa mama yangu, leo na uharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo na uharibu kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo na uangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Hauna mamlaka kwa damu ya Yesu. Ewe Ibilisi, nguvu zako zinaisha, matamshi yako yanaishiwa nguvu kwa damu ya Yesu aliye hai. Matamshi yako juu ya watoto wangu yanaishiwa nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana Yesu, yoyote yule aliyetamka mabaya juu ya kazi inayofanya, juu ya nyumba anayoishi, juu ya mipango anayoishi, hayo matamko hayana nguvu, hayana uwezo, hayana mamlaka. Kuanzia sasa, achia, achia, achia familia, achia, achia, achia kazi za familia, achia, achia, achia ndoa za familia, achia, achia, achia afya za familia, achia, achia, achia matokeo ya familia kwa damu ya Yesu. Unaachia, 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 achia, achia nyota ya familia, achia shetani, toka kwenye nyota ya familia, toka kabisa, haribika kabisa, achia nyota ya familia, achia huu mwaka kwa jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna nguvu kwa damu ya Yesu. Achia, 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 pambana sasa, paza sauti yako. Kuna kitu kinaachiliwa leo, kilitesa familia, kilitesa uzao wenu, uzao wa baba yako, uzao wa mama yako, sasa kinatoka, sasa kinaenda, sasa kinateketea kwa damu ya Yesu. Achia uzao wa baba, achia uzao wa mama yako, achia, tamka, kuna uzao unaachiliwa hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Uzao wenu uliuziwa, uliibiwa baraka, wanaachia baraka za familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia wewe, toka kaskazini, toka mashariki, toka magharibi. Vita ya tumboni inatoka, vita ya tumboni inatoka, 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 inatoka. Aliyeiba baraka yako anaachia, aliyeiba nyota yako anaachia, aliyeiba nyota ya familia anaachia, achia, achia, achia. Moto, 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 unakombolewa. Kuna uzao hapa unafunguliwa kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Kuna uzao hapa unaachiliwa. Ulifungwa kwenye muda, saa imefika, huo uzao unakombolewa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Achia, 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 teketea, haribika, moka, ondoka, kwenda, teketea, kuachia jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Achia uzao wa huyo mama, achia leo, achia nyota ya watoto wake, achia nyota ya watoto wake. Uliwatesa, uliwaonea, uliwafunga, uliwaibisha. Hiyo roho ya aibu iliyowekwa toka tumboni kwa ajili ya watoto wake waaibike, nakwambia hautaibisha huyo mama, hautaibisha huyo mama. Roho ya aibu inatoka ndani ya huyo baba, hautaibisha, hautaibisha ya ndoa, hawezi kupata aibu ya watoto, hawezi kupata aibu ya biashara. Toka, toka! Roho ya aibu ya nyoka inakamatwa hapa, roho ya aibu ya uchawi inakamatwa hapa. Hawataibika, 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 hawataibika.
Achia kabisa, achia kabisa, moto wa Yesu, moto wa Yesu, toweka sasa, achia mitego yote, mitego ya tumboni, mitego ya tumboni, mitego ya singia, mitego ya tumboni, ondoka, ondoka, teketea, haribika kwa jina la Yesu. Hawa wanatoka, wanaenda, wanateketea, wanaachia watoto wako, wanaachia kizazi chako, wanaachia mwili wako, wanaachia afya yako, wanaachia nyota yako, wanaachia haki ya msingi ya familia yako kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa Yesu. Hawa wanaanguka, hawa wanateketea, hiyo mitego inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hamna nafasi leo, hamna nguvu leo, kwa damu ya Ondolewa kwenye maisha yako ya kifamilia. Mateso ambayo umepitia yanaondoka sasa kwa jina la Yesu. Achia mifupa yake, mifupa yake unaiachia, mifupa yake unaiachia, mwili wake unauachia, kichwa chake unakiachia, tumbo lake unakiachia, miguu yake unaiachia. Kuanzia sasa, ondoka, ondoka. Giza la uchawi ulitanda kwenye ile familia. Wewe mkono wa mtu, toka sasa, toka nyuma ya huyo baba. Mkono wa mtu, toka sasa, toka nyuma yake, toka nyuma yake, toka nyuma yake, toka nyuma yake. Naongea na mkono wa mtu uliokuwa mbele yake, uliokuwa nyuma yake, sasa hivi unaachia, unaachia watoto wake, unaachia nyumba yake, unaachia mwili wake, unaachia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Sema e Bwana, rudia tena kwa sauti yako. Sema e Bwana Yesu, naileta familia yangu, naifunika kwa damu ya Yesu. Kila ubaya wa tumboni hautatupata kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, naikomboa familia yangu jioni ya leo. Kila ubaya wa tumboni hautaendelea kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, yoyote aliyetamka kwamba hatutafanikiwa, kwamba tutaendelea, kwamba tutaona mwanga, kuanzia leo hayo matamshi hayana nafasi kwenye familia yetu, na yafuta leo kwa damu ya Yesu, na yafuta leo kwa damu ya Yesu, na yafuta leo kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, mikataba yoyote ambayo adui ameifanya ndani yangu nikiwa kwenye tumbo la mama, hiyo mikataba leo leo haina nafasi kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema agano lolote alilowekewa wazazi wangu halina nafasi. Sema agano lolote la nguvu za giza tulilowekewa kama familia halina nafasi kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, agano lolote la roho chafu lililowekwa kwenye familia haina nafasi kuanzia leo. E Bwana Yesu, agano lolote baya lililotegwa kwenye familia yetu ili tuaibike, ili tudhalilike, ili tusionekanike, kuanzia leo hilo agano halina nafasi kwa jina la Yesu leo. Achia agano baya la nguvu za uovu kwenye familia yetu. Amen. Sema e Bwana Yesu, naenda kubarikiwa. Sema e Bwana Yesu, baraka zako zinifuate. Sema e Bwana Yesu, napokea baraka, napokea baraka, napokea ufungulivu, napokea amani, napokea ushindi kuanzia leo, kuanzia sasa napokea baraka, napokea amani, napokea ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mwaka huu ninaenda kubarikiwa. Sema mwaka huu baraka ya Mungu itakuwa juu ya maisha yangu, itakuwa juu ya nyumba yangu, itakuwa juu ya familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema e Bwana Yesu, baraka yako itakuwa juu ya maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa. Roho ya uharibifu haina nafasi huu mwaka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa nguvu za Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ukatawale maisha yangu, ukaonekane juu ya maisha yangu, Maisha ya familia kwa jina.